Chelewa sana. Hivyo bila shaka mama atakuwa anakusubiri kwa wasiwasi mkubwa. Unatakiwa uwahi nyumbani. Sawa? Nakupenda sana.
Fadhila, unatoka wapi wewe?
Kwa Bariki.
Bariki huyo, usije ukatuletea vitoto vilivyokuwa havieleweki hapa.
Ah, na we mama. Ah.
Naye mama vipi? Eh? Mimi nitakavyokuwa wote ni mwanangu wewe, lazima nikuchunge. Amefanya makosa.
Namna.
Shikamoo.
Marhaba.
Hii simu kanipa mama, kuna kitu kimetuma kwa ajili yako.
Nimefaulu. Yale maombi niliyotuma yamefanikiwa. Yaani nimefaulu kwenda Kenya mama.
Sijaamini mwanangu kama unaweza kufaulu. Nimefurahi sana zaidi sana. Mola.
Yaani siwezi kuamini. Lakini nimeamini ng'ombe wa maskini hazai.
Kwa nini mwanangu unazungumza maneno kama hayo?
Zinatakikana milioni 5 ili nikaendelee na masomo.
Mwanangu, milioni 5 hizo tuzitoa wapi sisi? Naona hali yetu ya maisha unaonayo, uliokuwa nayo, dhoful hali masikini. Nitaitolea wapi mie? Sikiliza mwanangu, la msingi mwambie huyo bwana wako aje atoe mahari ya kuoa mambo yaishe. Tutafanya nini? Na sio uwezo hatuna.
Sana ujue. Sasa mfano kama mimi labda ningeanguka hapa nikafa.
Si kidogo tu.
Haya sawa bwana, karibu. Una masiara sana. Una nini? Mbona upo hivi?
Ile ombi niloliomba la kwenda kusoma Kenya limefanikiwa?
Wow, ni jambo zuri. Sasa hicho ndio kinachokunyonyesha.
Hapana, ila nimedaiwa milioni 5 kama cha kwenda kuanzia masomo. Kinachoniuma, sisi uwezo wetu ni mdogo wa kifedha. Kwa hiyo mama yangu kanishauri uje unioe.
Matumaini ndio nguzo ya maisha, kwa maana mbuyu unapoanguka hata mbuzi huupandia. Ushauri ni kama mgeni anapokaribishwa hubakia mpaka usiku. Fadhila, usimlaumu Mungu kwa kumuumba chui, bali mshukuru Mungu kwa kumnyima mabawa. Shida yako ni shida yangu, wacha niangalie nitakusaidia. Naomba tuwe na furaha, sawa?
Karibu bwana Juma, hapa ndo nyumbani. Jisikia amani.
Ah, okay. Asante sana kwa makaribisho mazuri. Sasa bwana mkubwa, mheshimiwa, mimi lengo la kuja hapa nadhani kwamba unakumbuka fika kuna kipindi ulinifuata kwa lengo la kununua lile shamba. Sawa, sasa nilikataa kipindi kile kwa sababu marehemu baba yangu kabla ya kufariki aliniachia usia mzito. Alisema kwamba nisisubutu kuuza shamba, labda niwe na shida kubwa kweli kweli. Sasa kusema la kweli, sasa hivi mimi nimeshapatwa na shida tayari, na ndo nimeamua nije hapa na niweze tufanye biashara ikiwezekana.
Sawa, kwa vile umekubali, hamna shida, mimi nitakuja kuliona ili tuuziane.
Hamna tatizo, ukiwa tayari basi utanifuata.
Haya, hamna shida.
Haya, hamna tatizo.
Karibu.
Haya, karibu.
Hebu niache.
Toka basi kuache.
Nasema niache.
Sikuachi.
Unaniachia uniachie?
Sikuachi.
Hebu nipishe.
Sikuachi. Hem, subirini kwanza. Wifi, kaka, mna tatizo gani humu ndani? Kila siku nyinyi tu mwishi ugomvi. Nini shida?
Bora yangu nisaidie, kakako atakuna mashamba mengine nitakuongeza. Rufiji na mashamba, Mwanza na mashamba, Mahondo hapo na mashamba, Kizimkazi na mashamba, kila mahali na mashamba yeye.
Hilo na yaani hilo nakuunga mkono wifi yangu. Kaka, mashamba yote ya nini? Eh? Umenunua mashamba tena hujashughulikia hata shamba moja. Eh? Kwa nini kaka unafanya hivyo? Washa mashamba yote ya nini kakangu?
Umemaliza?
Ndiyo nimemaliza.
Sasa nakwambia hivi, mimi nanunua mashamba kwa sababu ya msingi. Wewe kesho kutwa wewe wanao wanataka pa kukaa. Wapi wataka? Wewe kesho kutwa wanao wataka kukaa. Wapi wataka? Mimi nanunua yale nina shida nayo. Mimi nina shida muhimu, tena muhimu sana. Tena sitaki kusikia hizo habari zenu kwamba mimi sinunue shamba. Sijui mmenisikia? Mmenisikia?
Haya sawa, sasa tumekuelewa. Haya wifi, mimi niko hapa, wewe uko ndani.
Haya, mimi niko tena kunja nguo.
Haya.
Shamba ndo kama mlivyoliona. Sasa mimi labda niwasikilize na nyinyi tu.
Ya, shamba ndo nimeliona ni zuri na nashukuru umepanda mijiti hiyo itanisaidia. Au unasema dada?
Kweli kakangu, shamba liko vizuri sana.
Sawa. Najua hata sister kashati yangu wenyewe. Kwa hiyo tuongelee biashara.
Ah, okay, sasa kutokana na ukubwa wa shamba langu pamoja na vitu nilivyopanda ndani yake, basi utanipa tu shilingi milioni
Milioni 10.
10 tu.
Sawa. Mimi nitakupa milioni 5.
Ah, okay. Ni sawa milioni 5, lakini basi nikuombe kitu kimoja. Naomba ongeza na hizo mbili iwe milioni 7. Fanya milioni 7 hapo, kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wangu.
Sawa, hamna tatizo, nitakupa hizo milioni 7. Lakini twende kwenye gari nikakuandikia cheki.
Basi sawa, hamna tatizo bwana. Sasa hili linaanzia zake kule kama nilivyokuonyesha. Sawa?
Niambie. Kwa nini? Mbona una furaha? Mzigo gani?
Chukua.
Za kwangu.
Yeah. Ni kwako.
Kwa naenda kuendelea tena na masomo. Wewe ni mwanamume wa sahihi wa ndoto zangu. Nakupenda sana. Asante sana.
Asante tu. Haijazi chungu.
Una maana gani?
Wakati mwingine kulipa fadhila kwa maneno matupu si ungwana.